Sekeseke basi linaloendelea kutawala katika mitandao ya kijamii ni kumuhusu Tundu Antipas Mughwai Lissu kuonekana kuwa na nyota njema ya kuja kuhamia katika chama cha CCM, na imekuwa ni sehemu ya mijadala tofauti tofauti ambayo inazidi kuendelea katika taifa la Tanzania. Hivyo pia hata kwa RC kutokea jiji la Arusha, Paul Makonda na yeye ambaye ameingia kwenye mijadala tofauti tofauti ya kutakiwa kuingia katika uteuzi ambao unaweza kumfanya aendelee kuwa the greatest one army katika taifa la Tanzania na ndani ya chama cha CCM. Bila shaka mapendekezo ya Paul Makonda kuwa waziri katika taifa la Tanzania imekuwa ni sehemu ambayo iko wazi sana kwa wananchi na imekuwa ikiendelea kuwa top trending katika mijadala ambayo sasa hivi inamhusu Paul Makonda na watu wakiendelea kulicommend, haswa kwa wananchi ambao wamekuwa wakilicommend sana kwa wingi sana kuhusu Paul Makonda kuwa waziri. Licha pia kwa upande wa Tundu Antipas Mughwai Lissu pia recommendation zimekuwa ni nyingi sana, request zimekuwa ni nyingi sana, retweet zimekuwa ni nyingi sana kutoka kwa wananchi kuhitaji Tundu Antipas Mughwai Lissu kuhamia ndani ya chama cha CCM, kutokana pia na zile tetesi, lakini pia na zile sekeseke zinazomuhusu kwa sasa hivi ndani ya chama cha Chadema katika lile sakata la kuonekana kwamba yeye ameweza kula rushwa ndani ya chama Chadema na kuonekana kuna tofauti kati ya yeye pamoja pia na mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe. Hivyo imekuwa ni nafasi pekee kabisa kwa wananchi na wadau kabisa kuweza kuona kwamba it's a time na ni wakati rasmi kabisa wa Lissu kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi kabla mwaka haujapinduka. Basi itakuwa ni vyema zaidi kwa Lissu kuonekana kulamba uteuzi ndani ya chama cha CCM, lakini pia kuhamia rasmi kabisa kwa furaha kabisa. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.